Mapigo juu ya wachawi. Kuachia nini? Kuachia nini? Juu ya kina nani? Nataka tuwarudishie mapigo mara saba kwa neno la Bwana majeshi haya. Wachawi ni watu wabaya, wachawi ni watu waovu, wanastahili kukemewa na mtu mwenye akili timamu. Ukiwa na akili timamu, tushirikiane kwa pamoja, tuwakemee kwa neno la Bwana, ili kama ni kuangamia, wakaangamia kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu wetu aliye hai. Ni lini, nisikilize, ni lini serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itajua uchawi upo? Nauliza, ni lini? Ni lini serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itajua ya kwamba uchawi upo? Ni lini? Sema amen. Bwana, wengi wanasema hakuna habari ya uchawi. Ndio, hakuna uchawi. Au upo haupo? Mbona watu wanasema haupo? Wasemao haupo ni wale wenyewe waliokunywa uji wa mgonjwa, ni wale wale wanaowanga wanga, hao ndio wanaleta maneno yao, wanasema uchawi haupo, ili wahubiri wasiendelee kusema. Ndugu yangu, nataka nikwambie, sikuitwa kwa habari ya kichungaji, sikuitwa kwa habari ya kiwalimu, nimeitwa kwa habari ya kiuinjilisti, kuyasema yote. Sijaitwa kupendezesha, nimeitwa kuchafua mji wa kichawi. Hiyo ndiyo kazi niliyopewa na Baba yetu wa mbinguni aliye hai, na hakuna kinyago kitakachozuia ulimi wangu nisiyatamkayo. Hata mwalimu afundishe kama mwalimu, hata mwinjilisti ahubiri kama mwinjilisti. Punga mikono yako, nataka niongee. Uchawi upo? Sema upo. Uchawi upo. Ni lini serikali yangu itajua uchawi upo? Nikiangalia katika Biblia, neno linalosema uchawi limeongelewa mara 14 kibiblia. Ukienda Mwanzo mpaka Ufunuo, huwezi kuzidisha, ni mara 14 neno uchawi umeandikwa kibiblia. Nitaje vitabu? Pigie Yesu makofi. Uchawi umeandikwa kibiblia mara 10. Kuna uchawi, kuna mchawi, iko tofauti. Mchawi ni mmoja, uchawi ni wingi. Pigie Yesu makofi. Lakini sikilize, kibiblia uchawi umeandikwa mara 14 kibiblia, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa serikali utanidanganya nini? Unayesema uchawi haupo, Mungu anasema. Nataja vitabu, nisikilize. Kitabu cha kwanza, twende taratibu. Kitabu cha kwanza Hesabu 23:22 inazungumzia habari ya uchawi. Somaji uko wapi? Somaji uko wapi? Kitabu cha kwanza, nataka nitaje vitabu vyote 14. Ukienda nyumbani uchukue Biblia, hautazidi 14. Jitahidi kusoma, haitazidi 14. Mungu ametupa neema hiyo. Kitabu cha kwanza inazungumzia habari ya uchawi. Kitabu cha Hesabu 23 mstari 23. Soma mtumishi wa Bwana. Au andike, watajisomea wao, si ndio? Au andike, watajisomea wao, si ndio? Ndio, watajisomea. Kitabu cha pili ni Hesabu 24 mstari wa kwanza. Kitabu cha pili ni Hesabu 24 mstari wa kwanza. Andika, utaenda ujisomee mwenyewe. Haya, twende taratibu. Somaji ukae karibu, chukua microphone. Haya, twende taratibu. Hicho ni kitabu cha ngapi? Kitabu cha ngapi? Cha pili. Kitabu cha tatu, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 23. Andika, utakwenda ujisomee mwenyewe. Okay. Kitabu cha ngapi hicho? Kitabu cha tatu. Kitabu cha ngapi? Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Nenda utajisomea mwenyewe kwa faida zako. Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa 22. Leta kitabu cha ngapi? Kitabu cha tano. Haya, Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17. Andika kwa faida yako.
Cha 8. Kosea wewe mwenyewe utaje. Matendo 8:11. Matendo 8:11. Nilete kitabu kingine. Kingine sio cha ngapi? Wagalatia 5:20. Vitabu 14. Wagalatia 5:20. Wagalatia 5:20. Nilete cha ngapi? Cha 10. Cha 10. Ufunuo 9:21. Cha 10 wewe. Kuna vitabu vingine nimevirukaruka hapo. Haya, endelea hapo. Cha ngapi? Cha 10. Haya, twende cha ngapi? Cha 11 bwana. Ufunuo 9:21 tayari. Alafu kuna Ufunuo 18:23. Cha ngapi? Amuhesabu vizuri. 12 mmechanganya. Andika Naumu. Kitabu cha Naumu 30, kitabu cha Naumu 3:4. Havijafika vitabu vyote. Vimefika bwana. Umehesabu vibaya. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Sasa kuna neno mchawi. Sema amen. Kuna neno? Kuna neno? Kuna neno mchawi. Kwa hiyo ukiangalia mchawi iko mara 8 kibibilia, haizidi mara 8 kibibilia. Neno mchawi kibibilia imethibitishwa kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18. Kitabu cha Kutoka 22:18. Alafu Nyakati 20:27. Nyakati kitabu cha ngapi? Haya, cha tatu Kumbukumbu 18:11. Kumbukumbu 18:11. Alafu cha ngapi? Cha Yoshua 13:22. 13:22. Cha ngapi? Haya, Isaya 57 mstari wa 3. Isaya 57 mstari wa 3. Cha ngapi? Cha 6. Naleta cha 7. Danieli 2:10. Kitabu cha Danieli. Kingine Matendo 13:6. Kingine Matendo 13:8. Kitabu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, saba. Pigia Yesu makofi. Sasa uganga, maana mchawi na mganga ni kitu kimoja. Pigia Yesu makofi. Ila sitapenda kutaja vitabu vyake, lakini kibibilia neno uganga imeandikwa mara 18. Kibibilia mara 18. Haizidi, mpigia Yesu makofi makubwa. Naomba usimame ulipo, punge mikono yako kwa Yesu. Wangapi wanahitaji kuponywa? Wangapi wanahitaji msaada? Haya, nakuletea msaada, nisikilize. Nataka nihubiri habari njema inayosema kuachilia mapigo juu ya wachawi na watapokea kwa neno la Bwana. Soma kitabu cha Nabii Isaya 47. Kitabu cha Nabii Isaya 47. Na watu tujiandae kukutana na Yesu mwenyewe. Jiandae vizuri kukutana na Yesu wa Nazareti. Kitabu cha Nabii Isaya 47 ile 9, na nukuu kwenye vitabu vyangu ambavyo nimevitaja. Haya, 9:11. Msomaji wa Biblia, nimeona hiyo maiki itakakata vizuri. Tupo tunaonyesha hapa.
Tasoma
Mungu akubariki.
Nabii Isaya
Nabii Isaya 47 mpaka 11.
47 mstari wa 9. Neno la Bwana linasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika moja, siku moja, kufiwa na watoto.
Neno la Bwana linasema, lakini mambo haya mawili yatakupata katika dakika hii, siku moja. Sikiliza mtumishi wa Bwana, nataka nielezee. Bwana, wengi wanaweza wakajua Bwana anataka kutupatia mapigo hapa. Rudia maandiko anasemaje?
Tasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 47 mstari wa 9.
Mungu akubariki. Sura ya 47 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema, lakini mambo
Neno la Bwana linasema, Tena siku moja umefanya uchawi miaka mingi mno,